Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuzifuata habari zetu mbichi za kila siku na kila wakati, mkiwa mbali na karibu, tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa na tunawatakia tena siku njema ya leo mercredi le 6 mai 2026, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za mchana wa leo. Kama kawaida tumewaletea habari kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Moja kwa moja habari zetu za mchana wa leo tutazianzia kwenye uwanja wa vita mu territoire ya Uvira kwenye mapigano makali yalizuka upya kati ya waasi wa AFC M23 na FARDC pamoja na wazalendo tangu asubuhi ya leo maeneo ya Kigoro, Kigurwe na Kabunambo, eneo zinazopatikana karibu na Sange kwenye route nationale numero 5. Ni eneo ambazo zilikuwa mu mikono FARDC na wazalendo, na waasi wa AFC M23 njo wenye walianzisha ile atake. Tutawaambia kabisa koma vita vina evolue mchana wa leo. Habari zingine ambazo tumewaletea ni kuhusu marshe ambayo asasi za kiraia ziko na andaa kule Lubumbashi. Wanaandaa maandamano dhidi ya ukatili wa chuki dhidi ya wageni nchini Afrika Kusini. Pale tutawaambia habari zote kabisa kuhusu ile marshe. Zingine habari ambazo tumewaletea tutawaambia kuhusu uongozi wake za Bahati Musanga Erasto, governor wa Nord Kivu pale AFC M23, kwenye familia yake njo yenye ina kontrole eneo yote ya Bunagana, na watu wa kule wanajikuta wanatumikia tu mtu mmoja, njo mateso ambayo wako nayo. Kila biashara wanaoifanya ujikuta wao kabisa wanaowatumikia ni familia yake, wanataka wasaidiwe kabisa. Ile familia inawatesa sana pale. Tuendane tano kwa tano, hizi habari muzisambaze ziwafikie wengi kule wasaidiwe. Mnaoifuata ni Kwetu TV kama kawaida, ni channel inayowaletea habari za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kusubscribe, donc kujiabone ili kukuwa nazipata habari zetu zote kwa wakati, vile vile kucomment na kuzilike hizi habari pia na kuendelea kujiunga na grupe yetu ya WhatsApp ambapo habari zetu zote mtakuwa mkizipata tano kwa tano. Na namna ya kujiunga nasi, mguse pale kwenye titre, pale chini ya titre mu description mtapata linki yetu, muguse kwenye linki hiyo mujiunge, au mnaweza hata kupitia kwa WhatsApp yetu, na bila shaka habari zetu mtakuwa mkizipata tano kwa tano. Habari zetu kamili za mchana wa leo tutawapeleka moja kwa moja kwenye uwanja wa vita mu territoire ya Uvira kunaporipotiwa mapigano makali tangu asubuhi ya leo kati ya waasi wa AFC M23 pamoja na jeshi la Kongo wakisaidiwa na wazalendo. Mapigano ambayo yalianza asubuhi ya leo mapema kukisikika milipuko ya silaha nzito na nyepesi katika eneo ya Kigoro, Kigurwe, Kabunambo. Mapigano haya yalianza ae. Ilikuwa asubuhi ya leo mapema ambapo wanajeshi wa AFC M23 apres kujiorganize bien wakiwa katika eneo za Sange na zingine eneo moplene ya Ruzizi walilanse atake zidi ya eneo hizi tatu zinazokaliwa na FARDC na wazalendo. Eneo ya Kigoro, Kigurwe, Kabunambo zinapatikana karibu sana na eneo ya Sange, ni eneo zinazokuwa karibu na Runingu pale mu eneo ya Runingu pale tuko mplene ya Ruzizi kwenye karibu na route nationale numero 5 na ni karibu na eneo za Kiliba na vile ya Uvira ni mo 26 km. Hapa waasi wa AFC M23 wakati waliatake FARDC na wazalendo moizi eneo zote, FARDC na wazalendo nao pale pale walifungua moto wakaanza kuwashambulia wanajeshi wa AFC M23 ambao walikuwa wamewatake. Ilikuwa asubuhi ya leo mapema kuanzia yapata saa 11 njo milipuko mikubwa ya silaha nzito na nyepesi ilianza kusikika pale.
Na mapigano yaliendelea kukamata hatua nyingine. Waasi wa AFC M23 ambao walikuwa wameatake ili waprogrese directement wakamate zile eneo na kwenda Luningu, waprogrese Kiliba na kwenda Uvira, kwa sababu njo objectif yao tuliombiaka mara mingi koma AFC M23 iko na renforcer kule Sange ikipanga koma inaweza ikasonga mbele tena elekee Uvira. Walikutana na resistance katika eneo zile za Kigoro, Kigurwe, Kabonamo. Mpaka kwa sasa zingali mu mikono ya FARDC na Wazalendo wenye nao wangali na shambulia AFC M23 kote zenye walitokea ndani wakiatake FARDC katika eneo hizi. Mapigano yanaendelea me kila parti wangali mu eneo zao. Donc après attaque AFC M23 haijabuje FARDC pale eti iwaondoe mule wakamate zile eneo. Et aussi FARDC haijaweza kuwabuze na kuwaripuse eti warudie nyuma mpaka Sange kwenye walitokea. Hapana, ingali front kati ya pande mbili pale, na mapigano haya yamekuja wakati Muvira kulikuwa na utulivu kwa siku mingi. Anajua ke Uvira kabisa kulikuwa kumepita siku mingi bila mapigano. Ni wakati walisaini makubaliano mapya kule Swisse, walikuwa wameelewana ya kwamba watasitisha mapigano, kila kitu kitakuwa kabisa kitakuwa be, donc hakuna tena vita, watakuwa wakimaliza mambo yote kupitia njia za diplomasi, maongezi. Leo kabisa tena mapigano yalikuwa yakiripotiwa mu eneo tofauti na Uvira yaisha tena anza, donc yaisha anzishwa na AFC M23 ili isonge mbele, na mapigano mpaka mchana wa leo yanaendelea. Kwa hivyo matokeo tutakuja kuyafahamu wakati vita vitakuwa na vimeisha. Donc après mapigano pale njo tutakuja kujua kabisa matokeo. Me mpaka mchana wa leo mapigano yanaendelea kati ya pande mbili. Tutawambia matokeo yote kabisa ndani ya habari zetu za jioni ya leo. Tumewaletea habari mingi. Niliwaambia kwamba nitawaletea video kutoka Mwituri kwenye FARDC ilikuwa kipresente maarme zenye walirekipere kule kwenye walikuwa wakisema koma walipiga CRP. Video nishaileta hapa kabisa, muifuate.
Mes respects, Son Excellence, Monsieur le gouverneur et commandant des opérations, mon général. Aujourd'hui, nous sommes venus pour vous présenter les résultats de l'effort opérationnel que les hommes ont fait sur terrain en collaboration avec les services de renseignement et la collaboration de la population. Nous avons mis la main sur une cache d'armes à Mabanga. C'est ce que nous venons vous présenter. Avec votre autorisation, mon général, je vais donner la parole à l'SD, au TD, pour vous présenter l'arsenal que nous avons saisi entre les mains de l'ennemi. À vos ordres, mon général.
Devant nous ici, nous avons 15 caisses de munitions AK en raison de 1500 par caisse. Si nous faisons la multiplication, c'est quelque chose de 22 000 jusqu'au-delà. C'est ça, ces caisses donc de munitions AK. Et ici, nous avons aussi les boxes de munitions. Nous avons 61 pour les munitions PKM. Nous avons aussi 40, c'est ça. Ça, c'est pour les donc, AK. Ça, c'est pour les PKM. Il y en a comme ça, 60 pour PKM et 40 pour AK. De l'autre côté, nous avons les bombes de RPG-7. Et ces bombes ici, nous en avons 64 bombes de RPG-7. Voilà, ce sont ces bombes ici que vous voyez. Et tout ça, ça a été récupéré toujours à Mabanga. Nous avons aussi les chargeurs. Nous avons 85 chargeurs Des AK qui sont garnis. Nous avons 73 chargeurs qui sont non garnis. Nous avons deux armes qui ont été ramassées. Ce sont les armes AK. Parmi dont ils s'étaient aussi enfouis dans les lots de ces munitions. Pour les mortiers 60, nous avons comme ça 40 bombes donc de mortiers 60. C'est comme ça. Les gaz lacrymogènes qui sont là-bas sont au nombre de 10. Nous avons aussi donc 20 bombes pour l'AK Castor, donc qui sont ici. Vous pouvez voir cela. Les munitions ici, les boîtes de munitions ici. Chaque boîte contient 20 munitions. Nous avons 87 boîtes. Alors, si vous faites donc la multiplication fois 20, vous allez trouver vous-même les nombres. Pour les munitions en vrac, les munitions des AK, nous avons, je m'excuse, 4402 munitions pour les PKM et munitions AK, nous avons 970 munitions AK en vrac. Au-delà de tout cela, nous avons eu beaucoup de chaînes aussi, les chaînes de PKM, que vous pouvez les constater. Il y a les autres qui sont assez courtes, les autres sont des 100, 150, 125, les autres sont un peu moyennes. On peut en compter donc à peu près 28, et comme ça. Et toutes ces chaînes ont environ 4204 coups de PKM. Et aussi, donc, nous avons cette chaîne de 170 coups, 173, 153 coups main qui n'est pas chargée. Alors, je pense donc, il y a deux chargeurs aussi de PKM, mon général. Nous avons aussi les canons, 4 canons de PKM qui sont de l'autre côté là-bas. Vous pouvez toucher ça pour que les gens voient un peu très bien. Voilà un peu en grosso modo, mon général, le travail que vos éléments ont abattu.
Voilà, ça fait 2 semaines que nous avons fait notre évaluation. Et il y a eu des images qui sont passées, notamment montrant tout le matériel, hein, les munitions et autres, les armes que nous avions, n'est-ce pas, récupérées sur le champ de bataille, sur l'ennemi. Et beaucoup de gens ont été frappés par ce travail. Et donc, j'ai reçu des communautés. Des communautés qui sont d'abord venues me féliciter et féliciter notre armée. Et ayant vu le travail exécuté, ces communautés m'ont promis qu'elles allaient envoyer ses enfants pour, n'est-ce pas, nous montrer des caches d'armes. Et voilà, j'ai eu, n'est-ce pas, avec le concours des communautés, avec nos militaires qui sont sur le terrain, voilà que nous venons de découvrir cette cache d'armes qui contenait beaucoup de munitions. Et il nous reste que les armes qui doivent être aux environs aussi, quelques armes aussi, parce que nous en avons, c'est vrai, on a eu des munitions, mais des armes aussi. Mais nous devrions avoir la plus grande quantité d'armes dans les jours qui arrivent. Donc je tiens vraiment à féliciter ces communautés parce qu'on sent, on voit qu'aujourd'hui, les communautés sont engagées. Elles ne veulent plus de la guerre. Vous vous souviendrez qu'en son temps, j'avais dit, ces criminels qui ont toujours pensé qu'ils gèrent les communautés, j'ai toujours dit qu'ils se trompent gravement. Parce que les souffrances aujourd'hui, c'est ces communautés-là, ce sont les enfants des communautés qui sont en train de souffrir. Ce sont les femmes de ces communautés-là qui souffrent. Et que donc, toutes ces personnes-là se sont décidées pour dire on en a marre de la guerre. Ils connaissent, ils savent, ces personnes savent que ce sont les enfants, ces enfants, leurs enfants, n'est-ce pas, qui sont allés cacher ces armes. Et ces communautés savent que où se trouvent ces armes et donc je les encourage encore de nous donner les informations et même de donner aussi des informations sur ces groupes armés, sur ces éléments, où ils sont aujourd'hui en ce moment, pour ceux qui se cacheraient, pour qu'ils soient traqués jusqu'à leur dernière À leur dernier retranchement. Voilà.
Nadhani ya kwamba ile video umeifuata bien na mumeona yale ambayo tulikuwa tukiwaambia ndani ya habari zetu za asubuhi ya leo. Tuendelee na habari zetu moja kwa moja, tuwapeleke Lubumbashi, kwenye asasi za kiraia za tangaza maandamano dhidi ya ukatili wa chuki dhidi ya wageni nchini Afrika Kusini. Huko Lubumbashi, harakati kadhaa za raia na mashirika ya kiraia ikiwa ni pamoja na mapambano ya mabadiliko, Filimbi, Vecha na Voice of the People yametangaza kuandaa maandamano ya amani yaliyopangwa kufanyika Ijumaa le 8 Mei, na uhamasishaji huu unalenga kukemea vitendo vya chuki dhidi ya wageni vinavyofanywa Afrika Kusini dhidi ya raia wa Kongo na jamii zingine za Kiafrika. Tangazo hilo lililotolewa katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotumwa Jumanne siku ya jana le 5 Mei kwa ukumbi wa jiji na polisi wa kitaifa wa Kongo. Waandaaji walisema kwamba maandamano haya hayalengi tu kulaani vurugu hizo bali pia kuwahimiza mamlaka ya Kongo kuchukua hatua zinazofaa za kidiplomasia na kisiasa ili kukabiliana na dhuluma hizi. Wanasema ya kwamba maandamano hayo yanalenga kuamsha fahamu za pamoja na kutetea utu wa binadamu huku yakitoa wito wa mshikamano imara wa Kiafrika. Ni taarifa hiyo ambayo ilikuwa ikisema hayo. Na katika wiki za hivi karibuni kule Afrika Kusini kumekuwa kukionekana kabisa mambo mabaya ya violence kwa watu tofauti. Ilikuwa ni chuki kabisa, ilikuwa eneo la mawimbi kadhaa ya vurugu za chuki dhidi ya wageni zinazowalenga zaidi raia wa kigeni, hasa wale kutoka nchini zingine za Afrika. Maduka yameporwa, nyumba zimechomwa moto na watu kadhaa wameshambuliwa, baadhi yao wakiwa pia waliuawa. Watu wa Kongo kama jamii zingine ni miongoni mwa waathiriwa na mashambulizi haya ambayo mara nyingi huchochewa na mivutano ya kijamii na kiuchumi, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa ajira na ushindani katika sekta hiyo rasmi. Matukio haya yamekuwa yakisababisha hasira mara kwa mara kote barani na kutoa wito mpya wa ulinzi bora wa wahamiaji wa Kiafrika. Kupitia maandamano haya, mashirika yanalenga kuthibitisha tena maadili ya msingi ya umoja, mshikamano na heshima miongoni mwa watu wa Afrika. Pia yanalenga kukuza ufahamu wa pamoja kuhusu hitaji la kujenga Afrika iliyoungana na yenye mafanikio. Kulingana na waandaaji, maandamano haya yataanzia Kimbangu Avenue na kuishia katika ubalozi mdogo wa Afrika Kusini ambapo hati ya makubaliano itawasilishwa ili kuwafanya raia wa Kongo wasikike mbele ya vurugu hizi. Kule ni Lubumbashi kwenye wako naandaa ile marshe zidi ya vitendo vibaya ambavyo wakaaji wa Afrika Kusini wako nafanyia watu wa zingine pei kule. Nadhani kwamba video mlikuwa mkiziona zikisambaa kabisa hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii. Na zingine habari ambazo ni nataka niwafikishie na muzisambaze sana ni kuhusu uongozi wake yule gavana wa Nord Kivu chini ya uongozi wa AFC M23 Bahati Musanga Erasto. Uongozi wake sana sana huko mu maeneo ya Bunagana kwenye walifikaka kwa mara ya kwanza wakajiinstalle. Apres kukuwa gavana wa Nord Kivu, yeye alipendeleaka sana familia yake, acha niseme vile, kwa sababu kwenye familia yake inatumikiaka hakuna kusonga mbele, hakuna development ya wakaaji wengine sauf tu ya familia yake. Pale tutaanzia Bunagana iko na wasere yake wawili ambao wanatumikiaka kule Bunagana. Kuna Tumusifu Musanga Erasto na anayeitwa Juliane Musanga Erasto, wale ni wadada yake Bahati Musanga Erasto kule. Après AFC M23 kukamata vile ya Bunagana kuendelea kuavancer na kuoccuper vile ya Goma, wakajiinstaller bien na kutia gavana yule kwenye uongozi huo. Alitiaka hawa wa seri yake kule Bunagana, wakawa njo wenye wanakuwa wakuu wa nani wa ile poste frontaliere ya Bunagana ya Uganda na Bunagana pale donc kumpaka, na wakao njo wakuu wa biashara zote zinazoingia ndani ya Bunagana yosi na kuzicontrôler ndani ya Bunagana. Wana biashara za uchuruzi katika vile ya Bunagana mais sana sana kinacho acha population wa kule hawapati développement yoyote, hii famille kujipendelea tu, wana contrôler ile mpaka wao peke. Kuna wengine wafanyakazi mais biashara zozote ambazo zinatokaka swate Uganda. Mnajua kule Bunagana watu wa mingi ni wafanyabiashara, ni wachuruzi sana. Sasa kuchuruza kwao na nani biashara zinatokaka wapi kule Uganda, ili kuziingiza sasa mu pays, donc ili kuziingiza pale Bunagana direct itabidi kupita mu frontière. Sasa wale wasere yake njo wenye wanatumikaka pale na wanalipishwaka taxe za mingi na wale wasere yake wale wa kinadada za Erasto, na wakishafika muvile Bunagana kwenye watafanya uchuruzi wao, wanajikuta déjà hakuna ingine profit yenye wako nayo. Na zaidi na hayo taxe zote za muvile kuhusu wa biashara nazo njo kwenye zinapitiaka, wanapana zile rapports kuongozi zinabakia tu mu mikono ya wale viongozi wa pale chini ambao nao hupewa kidogo na watu hao. Nisiwambie Bunagana tu musikie kwamba njo pale kwenye problème ziko, hapana. Na muzingine eneo zote watu wengi wa familia yake Erasto njo wenye wanakuwaka mukazi ya bie ile itakuonesha koma ni kujipendelea. Tunaambiaka kwamba ufete AFC M23 nao wengi wako pale kuhusu tu profit zao, hakuna kingine. Sasa ile familia yao tukiingia swate Rubaya, watu wa familia yake njo wenye wanakuwaka na posta ya BOC, huwa wanatesa population kupitia ile posta yenye wako nayo, wanakula tu ya wakaaji wakiwa wao njo wenyewe wanawaongoza. Kila service inapitia kwao. EOC ni inakuwa ni chère sana kwa sababu wanasema no, wao njo wenyewe wako kwenye uongozi, hawawezi wakafanya kitu, hawawezi wakafukuza. Wanajikuta sasa hawana ingine choix sauf kutumika tu na wako natumikia wale watu peke yao. Wanatoa wito kwa uongozi wa AFC M23 kuona ile problème tena mo kwe zote mweneo zote, ni mu ville ya Goma, ni mu Rubaya, ni Kichanga kote. Donc aiko na pendelea tu familia yake njo wenye wako na poste za bie tena wakiwa wanatesa ama wanafanya mambo yote wakiwa wanajipendelea tu, wanapenda wakule population. Hakuna ingine développement ambayo wanataka sauf kukula tu franka za wakaaji. Wanasema vraiment wanapenda wasaidiwe. Mbali na hayo kuhusu hayo na tuishaingia kabisa kuhusu maisha ya wale wasere yake, waishaka acha hata mabwana zao. Kuna mabwana ambao walikuwaka ni wa bwana wa hawa wasere yao na waishaka wacha. Leo taarifa zinazotufikia baada ya kuchunguza kwa ndani ni ya kwamba wote waishaka acha nani bwana zao. Mbali na hayo wakaacha na watoto wote kwa hao wa baba wao ambao leo nao kabisa maisha kulea watoto iko difficile kwa sababu kazi zao haziendi sana kama zile za nani za mwile famille. Sasa wanajikuta ke ile nayo ni problème ambayo wako nayo. Donc wanao waliooa hawa wa nani wa seri yao nao wanajikuta wako mu maproblème, na ile njo problème ambayo population ya Nord Kivu iko napitia muongozi wa Bahati Musanga Erasto. Hapa nasema haya ili AFC M23 nayo yone ile problème kwa sababu inatesa population. Wasiwe wajipendelee tu, wasiwe pale kwa sababu ya kukula, bali kama ni uongozi ndiyo population waweze wakafanya kitu mais wajue kwamba population nao wanapenda waishi, wanapenda maisha nao iende bien.
Na crise inayopita kule, utie hizi maproblème za kuwa famille njo yenye iko na kula tu famille moja, inakuwa ingara problème kwa wakaji wanaoishi mu maeneo ambayo yako mu mikono ya M23, sana sana mu Nord Kivu, kwa sababu njo kwenye Bahati Musanga Erasto anacontrôle. Hizi habari muzipartage sana, ziwafikie wengi, huenda ile problème inaweza ikaisha. Ndugu zangu, asante, merci beaucoup. Hizi ndizo habari ambazo tulikuwa tumewaletea mchana wa leo. Tunawashukuru sana na tunasema merci beaucoup kwa kuwa mnaendelea kuichagua Kwetu TV kama kituo bora cha matangazo kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Kama kawaida, tunawaomba kusubscribe, donc kujiabonner ili kukuwa nazipata habari zetu, vile vile kucomment na kuzilike habari hizi. Msisahau kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp ambapo habari zetu zote mtakuwa mkizipata tano kwa tano. Merci beaucoup. Mungu awalinde, tupatane ndani ya habari mbichi za jioni ya leo. Merci beaucoup.